My biggest mistake in life is marrying Robert Burale.
Really?
Na siko baya.
Really?
Yes. And the darkest period in my life was when I was with Robert Burale.
Welcome to MKIDDI Studios.
He's using the same stories with a lot of other women. Hiyo ya pesa, hiyo ya kwamba nitakuoa. He's using the same story with a lot of other women, and people are sending me messages and people are
Confirming that.
Alex Mwakideu, a top radio presenter, par excellence, Swahili radio presenter, akona podcast. Na juzi, he brought, not long ago actually, he brought Robert Burale as a guest on the podcast. Robert Burale is very good vibes. Hata sisi we've had him on. And in this podcast, Burale revealed that he was actually married to Mwakideu's sister. And I admire that. That's top level emotional intelligence, because the relationship between Robert Burale and Alex Mwakideu, Robert Burale and Mwakideu's sister did not end well. Fine, interesting. Good perspective. Alafu leo naingia social media, unapata Alex Mwakideu shortly after kuleta Robert Burale, he brought his sister
There was a time nilikuwa kwa depression kwanza mbaya sana, number one.
Yes. Okay.
Nilikuwa kama zombie. Nakumbuka kuna wakati watu walikuja kuniombea, hata nilishindwa kwenda kanisa. I was just there crying.
Okay.
And then there was another time I picked a kitchen knife. I sat on the couch na nikashika ile kisu na naipress kwa tumbo. Na sasa hiyo kwa akili yako unajiambia tu I should just die.
What?
Yes, he had this laptop. I managed to get password yake. Kuna video niliona pale moja, niliona jinsia moja na jinsia ya kiume.
Kulikuwa na hizo video
Jinsia. Hey, my friend, for the first time in my life, even me, I saw that. I had never seen anywhere.
full shughuli ya wanaume wawili.
Yes. Yes.
What were you thinking as you were walking down the aisle?
Mungu nisaidie. One person.
So you were walking down the aisle, lakini roho yako haikuwa pale.
Haikuwa pale.
Missing power ya one man.
Everything was telling me don't. Everything. Everything, everyone. Don't. Only one person said, let us do it. And I listened to that one. We went for a honeymoon in South Africa. Celibacy bado iliendelea though.
Ati?
Unaona hiyo celibacy? It went on.
Celibacy iliendelea South Africa.
Yes.
Hadi mka
Woza, woza, woza mtu wangu, mko fiti, mko fresh, unajua venye Sudum Kid Studios. Pow. So manze, Robert Burale manze ameamua manze waanikane na bibi yake manze. Wameanikana muadhara, wameanikana muadhara manze. So bibi yake manze anasema juu alienda kwa alikuwa na chikiti nje yake. Okay, hii shit yote ilianzia because walienda honeymoon. Naona na Robert Burale hakukula bibi yake. Umecheki sasa, that's the problem. It is not one day.
to Robert Burale. And nimekutana na snippet. So this is a very pedestrian opinion because it's limited to the snippet I've seen. And the snippet is very simple. Mwakideu's sister is very straight up. In a comment akasema the worst mistake she's ever done in her life is getting married to Robert Burale.
Hiyo ndio intro. Nakumbuka nilicheki hivyo alafu nikashindwa like damn. That's, alafu ukienda kwa nini kwa hiyo video, that's the actual teaser. Uko like damn, what did this dude do? What did he do?
And the darkest period of her life was when she was married to Robert Burale. Nimesikia tu hivyo nikajiambia hapo kidogo pale, in my opinion, Alex Mwakideu has set up Robert Burale.
So ndio swali nataka tutaansa kwa hii video. Was he set up ama was he not set up? Najua cause kuna kuwaga na that sibling love where I love my sister to death, I love my brother to death. So if someone wrongs them, I might decide, you know what, there's a way to get back to ama to get back at this person. So is that what happened? But wacha tumaliziane na King'ori.
As my friend Alex Mwema anaweza sema, Burale ameingizwa mtu mwingine. I have not, I know both of them. Hata Mwakideu amekam kama guest kwa show yetu, but I've not spoken to them. This is just my opinion. Hey, hapo naona kama Burale amepigwa setup moja international. Okay? So moral of the story, wadau, and this is where my advice comes in. Men actually, wale wana date mademu wako na brothers. As you interact with your future ex-wife, please find out kama their brother has plans To open a podcast.
Yes, please find out.
Unajua maybe kuna maybe unaweza kuwa na tension ama maybe kuna you're feeling maybe under the weather, that's okay. But sasa shida yake ni ya bibi yake anasema alienda 7 days. No, kutoka after 7 days bila kudinyana, ikafika sasa one month I think so bila kudinyana. So hapa ndio problem ilianzia kaanzia. So na Dem Boys bado anatokea akisema John aje jo, kama uko married hufai ku sijui hufai kufanya nini, unafaa kuwa loyal. Anasema unafaa kuwa na wife. And then bibi yake akacheki email, akacheki ati venye yeye ana text dem mwingine ati ako in love with her, ati hii marriage ako nayo na yeye is just for show for the public. Mcheki sasa mahali shida imeanza. So yeah man, it's a whole big and then sasa Robert Burale sasa amereply, my guy. Mcheki muhadhara juu ya muhadharings. So what I would want you to tell me is, what do you think about this whole situation? Nacheki. Yeah, manzi, imekuwa tu messy, imekuwa tu messy sana manzi. Yeah, but I don't know what you think about this. Manzi kuanikana, manzi kwa ni couple mnanikania, mnanikana, mnanikana. Na bado nyinyi ndo bado mtasuffer bado. Mnaoga na ufucking. Acha tucheki tu bado lakini.
Mtu anakuambia it's us against the world.
Hakuna hiyo kitu.
Hakunaga kitu kama ya us against the world.
No.
You must have a circle.
It's true.
You must have people who love you, ambao wanatembea na wewe, watu unawasikiliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Even the two of you mko na watu wenu hapa na pale nini.
Yeah. Yes.
Mtu asiwahi kuambia hiyo mambo ya ni sisi na ni sisi.
So sasa hapa sikia, so unasikia hiyo place yeah, it's us against the world. So this girl talks about how this guy, remember this guy who tells you he has life figured out, this guy who advises most of you about marriage. Try kuona vile alikuwa na treat wife wake jo. Look at this level of insecurity. This is a high level of insecurity jo. Huyu dem alikuwa anaambiwa jo, wacha tusikize kile dem anasema.
Sasa unaona, in fact hata ukisema hivyo nakumbuka watu wengi sana wale walikuwa kwa circle yangu. Nilikuwa hata mtu akinipigia, sasa wale ambao hata nawajua, wakinipigia simu vita, oh huyo kutaka, awe ni mwanaume yonitaka, awe ameoa au kuoa kutaka, vita, unabidi unaacha. Awe ni mwanamke huyo ni lesbian. Yaani ilikuwa hakuna, hakutaka relationship yangu yeyote. In fact hata kuna time hata wewe ilikuwa ni ngumu sana kucommunicate.
It's true.
Nilikuwa na Robert Burale nimeolewa, simu yangu itakaa kwa miezi kimya, maanake nishaambia watu, oh, usinipigie simu nimeolewa. Sasa huo ni upuuzi gani?
Nachikia place Mwakideu anasema it's true.
Nakwambia
Madam Ruth Mkandoe Mwakideu akakwambia haoni mwangaza,
mamangu maskini, sikumsikiza, haoni mwangaza, naona giza. Kwanza alisema mi naona giza.
akasema yo una giza.
Yeye alisema yuona giza.
Okay. Ukaamua kwenda nayo. Lakini Rozina ulikuwa kichwa ngumu wewe.
Akaniambia alafu akaniambia
Unajua huyu ni dadangu.
Soko nyiti rada kile nasema, huu nani, Rozina anasema that madhake.
Hii kichwa ngumu yake haijaanza leo.
lakini imenicost.
Ile kucost ulikuwa na kichwa ngumu fulani, kakichwa ngumu fulani kadogo tu.
Lakini imenicost.
Ile kucost. Okay. All right.
Akaniambia kama unampenda nitakusupport, lakini mimi binafsi singeona kwamba uolewe na huyu mtu.
Yes. Okay.
Anyway, tukaoana.
All right.
Kuoana.
Anyone else ambaye alikwambia giza? Anaona giza instead of mwangaza? Anyone else?
Kwa watu ambao ni wa umuhimu.
Yeah.
Okay.
Ama kuna watu wengine?
My late sister Amy pia, she mentioned it.
Okay. Okay.
And nyinyi hamukusema direct.
Yes.
Nyinyi kama wanaume hamukuniambia direct.
Yes.
But even as my brothers, I think I remember you asking me, Rozina, uko sure? Uliniuliza tu uko sure?
So nachiketa Mwakideu alimuulizaga uko sure? Uko sure? So kama hii story I'll have to jump because you have to
So manze hapa kuna controversy mob. Bibi ya Mwakideu, Rozina Mwakideu, sister ya Mwakideu, Alex Mwakideu alikuwa ameoa Robert Burale. Akakuja Alex Mwakideu akasema anataka kumwaga maziwa. So Manze, chiki ni aje moshene manze, moshene I think ndo wasa napenda kuona. So mi nita explain to fuck venye vitu ziko. Kama kasirika mkasirike, that's what's up. So Mwakideu, Robert Burale hako na treat bibi yake poa, umeget? And si ati kutreat hivyo just because alikuwa anaambia wasi yeye ndo advisor wa marriage. So nacheki. So me, I'm not advising, I'm just commenting. This is just my opinion. Unaona? Kama itakubamba itakubamba, kama itakubamba I understand. So tuendelee. Aya. So sasa
Say, mi siwezi inua mkono wangu nikasema, I think Robert Burale cheated on me physically, honestly speaking.
Oh, physically.
I think even when he's
No, alisema hapa there was no infidelity.
hiyo ya physical cheating, honestly, I cannot say because again, anyway, wacha tuachane nayo.
Infidelity. Ah, tusiachane nayo. Tusiachane nayo. Singependa sana tuachane nayo. Maanake tukiachana nayo tutaitwa tena kwa hii podcast na nyingine na nyingine.
Yani nasema hivyo kwa sababu gani?
Yeah.
As a woman, and you know me, I have a son.
Yeah.
So si ati kwamba mimi nikiolewa pia mimi ndo nilikuwaje, but there's, in a marriage there's how you think, especially because you've been, all of you, both of you, waiting to get married.
Yeah. Yeah. Yeah.
So there's a way you know if this man is going to cheat or not, because hakuna as in interest, but hadi nikaanza kujiambia pengine mimi ndio usie.
Yeah. Yeah. Yeah.
You understand? Because there's no interest in that moja na jinsia ya kiume. Unaona? So hiyo nayo singeweza kunyamaza. Unanielewa? Hiyo singeweza kunyamaza. Na si kwa ubaya. Again, I'm saying this is 12, 13 years ago.
Okay.
Anything could have happened, mi sijui.
So nasikia jo, ira iko na ochigi jo nopo jo za wanaume wawili jo wakitandikana jo fimbo kwa fimbo, uko like ai, Moi 1 na Moi 2, ai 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 ai, ni Moi na Moi inafanyika hapa. Oh, alafu unajua Moi na French ni mwa. Ai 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 ai.
Okay.
Lakini hata kama nilikuwa ni mke mchanga, hilo lilinishtua.
Okay. Okay.
So nikaanza kuuliza, kakuwa tena bado ni vita tu, oh, kwani sijui mi sijui ni ya nani, mi sijui nani kwa email yake unajua. So mi sijui ni ya nani, sasa hujui vipi? Unaona?
Okay.
Alafu ukiangalia zile nini, hiyo DCI inaendelea, ukienda kwa history pale unakuta hizo what is websites called in Swahili?
Hizo websites, tusema websites.
Nene, so kuna hii video Dr. King'ori alibaki.
A top radio.
Yeah, so acha tusikize Dr. King'ori alafu tuone. Iko nene.
Now, Alex Mwakideu, a top radio presenter, par excellence, Swahili radio presenter, akona podcast. Juzi, he brought, not long ago actually, he brought Robert Burale as a guest on the podcast. Robert Burale is very good vibes. Hata sisi we've had him on. And in this podcast, Burale revealed that he was actually married to Mwakideu's sister. And I admire that. That's top level emotional intelligence, because the relationship between Robert Burale and Alex Mwakideu, Robert Burale and Mwakideu sister did not end well. Fine, interesting, good perspective. Alafu leo naingia social media, unapata Alex Mwakideu shortly after kuleta Robert Burale, he brought his sister.
When I met Robert Burale and I came into his life, there was so many women around. But I realized that later when I was married. Unanielewa? Sikuwa najua.
Okay. He's probably just a man of the people, you know, he's a pastor and he's a man of the people. He was an MC kitambo. Ni mtu amechangamka changamka.
Sawa.
So there were so many women. What do you mean?
I mean, okay, allow me to say this. And okay, let me also make a disclaimer, if you allow me.
Okay.
Robert Burale is my ex-husband. It's been 12 years.
Okay. Okay.
We have both moved on.
Okay.
I have forgiven him. I have healed. I have grown.
Okay.
The reason nimekuja kwa hii show Si kusema kitu yote negative about Robert Burale.
That's simple. Okay.
Si kujaribu kucounter whatever he has said and whatever he has done.
Okay.
Ni kueleza yale yaliyotokea miaka 12 iliyopita. Unanielewa?
Growth. Growth. Growth, ladies and gentlemen, pause kidogo. Growth. Growth. Kukua. Ukomavu. Kiswahili inaitwa ukomavu. Watu wawili ambao waliwachana, miaka imepita, sahii wamekomaa. Umeelewa eh? Ukimsikia vile Burale aliongea katika episode, the previous episode, sikia hii conversation, unaona kuna ukomavu. I like that one.
Yeah.
I like that.
So na naomba nieleweke tafadhali. And so when I met him, mimi, okay, now he may be a good person now, grown, matured and everything.
Okay.
But when I met him, I don't think he was. And when I met him also, I don't think I was also that, and nobody's perfect, by the way.
Okay.
And I don't think I was also that, maybe I was, kuna mtu amesema huku nje marriage ni ya mafala. Sitaki kusema mimi ni fala.
Anaitwa Rono.
Ehe.
Anaitwa Rono, si ndio?
I don't know.
Anaitwa Rono eh.
So, but, you know, you are in church.
Marriage si ya mafala wewe.
Marriage si ya mafala.
By the way, nitakuja kuongelea hiyo story. Marriage si ya mafala. Wewe unataka kuniambia Mark Zuckerberg ni fala?
Niko,
Mark Zuckerberg ameoa, Rais Ruto ameoa, Raila Odinga ameoa, Donald Trump ameoa, the most successful human beings hata hapa Kenya, the most successful artist Bien ameoa.
hapana. Hapana. Mm-mm. Si mafala. Yeah. Yeah.
You know, come on.
Haibambi mafala. Marriage ni marriage.
Hao wote ni mafala. Mwakideu ameoa.
Marriage is marriage.
Kama wewe hujaolewa na uko peke yako na umeshindwa na ndoa, wewe ndo fala.
Sasa we bwana.
Usiniletee ufala.
Ah ah.
Come on. I mean, really. Sipendi mtu wa kugeneralize everything. You've seen one thing happening and then unasema marriage ni ni kama wale watu kusema kwamba Wakisii wana hasira.
Yes.
Wataita ni Wapwani ni wavivu. Wa nini? No, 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 no. If you have an opinion about something, mention it. Go straight and say this thing didn't work, ama huyu ati Wajaluo ni watu ambao sijui.
Yeah, it's true.
Are you getting?
Yeah.
Hakuna kitu kama watu wengi wengi hapa.
Be specific.
Hapana. Be specific.
Yeah.
You have your own incident ili kufanya wewe nini nini nini, basi.
Yeah. Kweli.
Si ati ndoa. Ama ukapera. Hapana.
Yeah, it's true.
Anyway, tuendelee.
So train of thought nisije kawa nimepoteza. Anyway, so nilivyokutana na yeye, mi nimetoka kanisani, napenda Mungu.
Yes.
Alafu wacha niseme red flags zinakuanga.
Okay.
Ukiona red flags usijaribu kuhepa red flag. Ukiona red flag kubali ni red flag. Mimi
Yeah, so that's how it gets interesting. Because
I've seen. So this is a very pedestrian opinion because it's limited to the snippet I've seen, and the snippet is very simple. Mwakideu's sister is very straight up. In a comment akasema the worst mistake she's ever done in her life is getting married to Robert Burale,
hiyo ndio intro. Nakumbuka nilicheki hivyo, alafu nikashindwa like damn. That's, alafu ukienda kwa nini kwa hiyo video, that's the actual teaser. Uko like damn, what did this dude do? What did he do?
and the darkest period of her life was when she was married to Robert Burale. Nilisikia tu hivyo nikajiambia
nilivyokutana na Robert Burale, number one, alinitisha pesa nyingi sana ghafla bin vu. After knowing him for a few days. Unanielewa?
Okay.
For a very few days akaniambia kuna sijui estate ya babangu nini, lawyer anahitaji pesa fulani, ikitoka nitakurudishia pesa hivi na hivi, you understand? Mi nikamwambia mi sina hiyo pesa because I don't know you first of all. Second of all, it's a huge amount of money and like 250,000.
How much was it?
Hiyo time hiyo 2011.
Okay. Okay. All right.
And so anyway, hiyo ikatoka. Mi sikuchukulia anything anyway. But we continued talking.
Okay.
So for me, that I think that any person who meets a person and asks for money immediately, that's a red flag. It doesn't matter who you are.
Okay. All right. Whether ni mwanamke ama ni mwanamme.
And mwanamume. And it's just, like, as in, mtu yoyote tu, haijalishi, because I don't know you.
Okay.
2 days, 3 days, unaona?
All right. All right.
Another into knowing each other.
Into knowing each other. Aya, lessons hizo zimeanza kutoka na mapema kweli.
Lakini hapo ujue kitambo anakuitisha hiyo pesa ama amenitisha mimi hiyo pesa, ameshanionyesha vile ananipenda mimi ndio the perfect woman for him.
Okay.
Ya kwamba
So umesikia manze, the darkest period in this Rozina Mwakideu's life Is the time alikuwa married to Robert Burale and they were married in for one year. One year. Hiyo ndio kitu inanibore na huyu msee, kwa sababu huyu msee alikuwa na chance ya ku make love kwa huyu mare for a lot of years. Unacheki, na mbona alijiwaste? Mi hapo ndo si understand. Na first of all, mbona ako na dinyana? You get like hata hapo sasa hapo manze, unacheki kwanza venye huyu mgaldem ni msupu. Cheki like sasa unajua unaweza kuwa na maganji. Unaget? Unaweza kuwa na msupa. Unacheki? Sasa unaona sasa shida huyu msee, sasa shida yake ni gani tena? Kutoka unaona sasa unacheki sasa ujinga.
Kakuja pale Bellevue.
Yeah.
Akaja akanichukua. Robert Burale badala ya kunipeleka kwako venye nimemweleza, gari teke teke paka wapi? Karen. Mimi namwambia nitakwenda kwa brother yangu, sema njoo pumzika, unywe chai nyumbani.
In the first time.
Hii ni si first time, si first time.
Not the first time you're meeting. Okay. All right.
So hii ni kama mara ya pili hivi nafikiri. Napeleka paka Karen kwao bwana. So yesterday, I mean not yesterday, when he was saying here, and it's a scripture and it's true. Huwezi cheza na moto na usichomeke.
Usichomeke, yeah.
Huwezi kaa kwenye moto na usichomeke.
Yeah.
At least, please, but me I'm not judging. That's not opinion.
Haya. Dadangu Rozina Mwakideu.
Why?
Ulimwacha kwa nini?
Actually, yeah, let me just say it. This is my former brother-in-law. I was married to his sister.
Yes.
Hata angalia crew imestuka hapa.
Robert Burale is my former brother-in-law.
Yes. Yes. You're a great family. You know we had a great time.
Oh yes, oh yes. Our family loved you, you know?
And I loved your family.
Yeah, and we still love each other.
Yes. Yes, absolutely.
You know, my sister has never told me that story. Dadangu naye ni msiri, hajawahi niambia chochote.
No, ana heshima yake.
Ni heshima, I think ni heshima.
Ana heshima yake.
Hajawahi, you know, and I said leo Burale akikuja, sitamwambia lakini nitamuuliza.
Nitauliza.
Mbona ulimwacha dadangu Rozina Mwakideu?
No, Rozina is a great woman. Absolutely. Great woman, great woman of God, great mother.
Yeah.
I think it's just that sometimes two good people
Yeah.
come together maybe at a time too early. You understand?
Okay.
So I can never raise my hand to say I was married to a bad woman. I'll be lying. And I've said this not only in this platform, and not because I'm talking to you as a brother. If you watch all my interviews of what I've said about her, she's a very respectable
But kindly like, subscribe, share, follow. You're amazing for doing so. Na tuna appreciate manze. Sawa, tuna appreciate sana.
Alikuwa anajibu kusema kwamba haleti mtu kukaa na yeye chumba kimoja. Unanielewa?
Yes, yes, yes.
Mimi alinipeleka kwao, tulikaa kwa chumba kimoja, tukalala kitanda kimoja. Hakuna kitu kilifanyika, by the way.
All right.
Nothing happened, truthfully.
Your time.
No, nothing happened. Celibate, sote wawili.
Okay.
Nothing happened.
Kwani celibacy yake ilianza lini jamani?
Sasa hapo sasa. No, but it's true.
Hey, I wish I had this interview before. Hey, kwani celibacy ilianza lini bana? Hey.
Sote tulikuwa, lakini
I wish. Robert Burale nitakuita hapa. Kuna round nyingine hapa. Ehe.
sote tulikuwa.
So nyote mlikuwa celibacy.
Because me, I believe in celibacy anyway. Especially.
Sasa celibacy gani mnalala pamoja, kitanda kimoja, bedroom moja? Hii celibacy gani?
Kwani si mchezo, mchezo vipi?
Wacheni mchezo bwana. Si basi celibacy kila mtu akae kwake kwake, room yake na kadhalika. Sasa hiyo celibacy yani hiyo ndio kucheza na moto.
Kwani
Because unasema
lakini moto hatukuteketea.
mimi nina shida hapo.
Una shida gani? Shida yako nini?
Mimi nasema kila siku. You know, mimi nina tatizo hapo. Na naona cameraman pia ananiangalia, hata Wafula ananiangalia hapa anacheka. Wasee wanaume ambao wako hapa wanashoot. Wafula. Omwana papa. Room moja. Kitanda kimoja. Usiku wapi? Asubuhi itafika.
Tena it was for long.
Wafula amekataa.
It was for almost a month, over a month. By the way, it was long.
Of the same.
Yes. It was not one night or two nights or one week. Nilikaa pale sana. Nilikaa, by the way.
Kwani mimi nimelaaniwa? Hapana, hapana bwana, hapana bwana. Hapana bwana, hapana bwana, hapana. Ukakaa 1 month
Yes.
katika hiyo hali na ukatoka salama wa salmin.
Yes. Kabisa.
Ulikuja kwangu ulienda Mombasa?
Nilienda Mombasa kwa sababu it was a long period, and alafu nataka uelewe ya kwamba nilipokaa pale sikuwa mi nimetaka kwenda pale, by the way. Mi nilikuwa naja nikija kwako.
Okay.
So in that period pia tumekaa pale, nikawa nataka kuondoka. Kila siku ananiambia nitakupeleka kesho, nitakupeleka kesho, I will take you tomorrow. So hiyo kesho ilikuwa haifiki, ataenda shughuli zake, arudi jioni, au kumechelewa, kesho nitakupeleka. So siku moja, alafu tayari hapo nimeanza kuona signs zingine tofauti sana.
Okay, kindly like, subscribe, share, follow. I truly appreciate everything.
Hapo kidogo pale, in my opinion,
So na bado hii ni opinion ya Dr. Kingori. Dr. Kingori anasema manze, yeye anacheki tu like, ai hapana, kuna venye things are not working right. Hakuna venye udem anaweza tokea tu out of nowhere aende hiyo podcast after Robert Burale alienda hapo. Yeye anasema Robert Burale was set up. But the thing is, I think udem aliona interview ya Robert Burale akasema hapana, uniga amekuja sa wacha hadi mimi nimfunze kale, nifunze lesson. Unajua madem ni vengeful. So I think that's what happened.
Alex Mwakideu has set up Robert Burale.
So ndio swali nataka tutaansa kwa hii video. Was he set up ama was he not set up?
So hata mimi nataka na react to Robert Burale, na react to Iko Nini, Robert Burale, Rozina na Dr. Kingori wote combined. Sasa unacheki saa mtu wangu ndo nataka hadi nipatiane perspective yangu. Cause naona like manze saizi hii imekuwa hot topic na mimi sikuwa nadhani ati motion ya Kenya manze ni hot topic hivi. So hata tusikie tu break down, but kindly like, subscribe, share, follow. Hapa ni kutoa tu opinion mtu wangu. Kama unataka kujiachilia, jiachilie kwa comments manze. Hakuna kung'orana. Hapa nasikia uniga alipatikana na mabida za maniga wakiondoana, umeget? So na shida yake ni ati ya kudelete, umeget? So that is the main problem here. We are trying to na hakuwa na dinyana, umeget? So very bad. Very bad, very bad.
Okay.
That's the question that I have.
Okay.
Why did he want to marry me?
Mpaka leo haujui?
Sijajua.
Okay.
Sijui kabisa na sijaelewa.
All right. By the way, harusi ilifanyika, hata nilisimamia hiyo harusi mimi mwenyewe.
You know?
So mpaka leo hii hujajua.
Mi sijajua, sijaelewa. But
You feel like there was a reason.
yes, but it was not because of love.
Really?
No, it was not because, hapana.
Really?
Because hakuna mwanamke anaweza kukataa mapenzi kutoka kwa mwanaume.
Okay. Really?
Haikuwa mapenzi, haikuwa
What do you mean? Umesema kwamba alianza mapenzi na kasi sana.
mi sijui ya kusema, ya kuniambia, unanielewa? You know, like telling you all the things that you want to hear from a man about our life, how it's going to be in ministry, in life, in love, everything that you want to hear. Words.
Words were there.
Words were there.
Hapa.
Yes. But actions.
Actions.
Whoa, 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 whoa. There's too many things that you don't understand. And by the way, the minute nilikutana na Robert Burale, watu wakaanza kupata fununu, niko naye, nikaanza kupokea, sijui watu walipata wapi namba yangu. Text zikaanza kuingia. Chungana, you seem like a nice person. Do you know this guy? Kwa Facebook, hatukuwa na TikTok, Instagram, hizi zote. Watu wananiambia ambao siwajui. Unaona?
Okay.
I don't know these people. So I think, I could be wrong, but I think Robert wanted to keep me in his sight so that nisijue mambo mengi. Me, that is what I think.
What do you mean by keeping you on his side?
Macho yake kwangu kila wakati. Akitoka yeye yuaenda zake, yuaniacha kwao. Sasa hiyo nini? Ama nikisema nataka kwenda mahali, anipeleke akae, nifanye hiyo shughuli nimalize, nitoke nirudi. Yani hakuwa anataka nimtoke kwa macho yake.
Okay.
And I remember one time I came to your place, by the way. Website ambayo iko na hizo photos tu za hiyo jinsia. Sijui kama ni za kwa mimi nasema ile video moja ndio ilikuwa ni kama
All right.
Lakini hizo
Sababu ile video ilikuwa na shughuli kabisa, full shughuli.
My friend, for the first time in my life me I saw that I had never seen anywhere. Na hadi sasa sijaiona tena because nitaenda kutafuta hiyo kuona wapi kwa nini?
Full shughuli
Yes.
ya wanaume wawili.
Yes.
Nasikia jo. Nasikia jo. I've keep in mind this in mind ile time tunaruka kwa ile raya sikia kibonga juu ya celibacy. Yeah. Hiyo nayo ni bamaga sana.
So manze, and then there's a snippet. So Robert Burale, according to Iko Nini, anasema yeye ni msee wa anataka kuwa celibate. Mchikina maniga manze, oja manze, ukipataga ikos manze unaihit it manze, hadi unaambiwa manze umehit it sana. So I think kwa maniga, kwa machali manze inakwaga upenda kudinyana sana. Me I think that's the problem. I get. So the first problem is unchiki sasa uniga akisema hataki kudinyana sana, unchiki that's the problem. Na sasa ikus ni kama magnet, watu takaga ku hata unachiki hadi sasa mademon wanakutoroka kwa sababu unataka kudinyana sana. I get. So that's the problem. Inafaa kuwa hivyo. So I feel kuwa ati the other way round. You get what I'm saying?
Me, I'm just a girl from Mombasa jamani. Mi hata nataka tu mapenzi na kuolewa. Mambo ni mengi kwangu. What's going on?
Lakini mbona hataki uende?
Hataki niende. Hataki by the way. Na ukumbuke watu wale ambao Acha nikwambie.
Mbona Burale hutaki aende? Anaenda kwa brother yake.
Hataki.
Aende ati kwa mtu mwingine.
Hataki. Hataki. Na huo ndio ukweli ambao sijaiambia mtu yoyote by the way. Hata sijaiambia mtu.
I really want to know why. I wish naona kama tutamuita tena Burale.
Amuite kama atakuja sijui.
Mbona why?
Na vile tumesema ngoja hiyo episode 22. Haiko nini, I want you to go back in time and see.
My truth. No woman can stand before God and say I've had sex with her. It's on fire.
For the last since 2013 bado bila kabisa.
The revenge school ndoa.
Really?
I will.
Sasa mse anasema Robert Burale anasema for the last kutoka 2013 he has not had sex, and he's advising families and marriages about having how to keep their marriages properly, bro. And I think marriages, okay, even though it's not about sex, maybe young couples, but young couples manze kudinyana manze, the blood is too hot, kudinyana like every day. Older couples manze, like some I get, because I think like me ndo utamu wa marriage manze, I think so. Okay, like me, I'm a young dude manze, kudinyana manze is a huge priority. So like sisi sema ati au maybe kwa kudinyana is not si hivyo kama me as a young dude, but me think like hapo yeye ameenda play your shit like 12 years bro, waliona lini sasa? Ngoja tusikie.
You did your ulikuwa na challenge zako.
Yes.
Ye pia labda alikuwa na challenge zake.
Right.
I don't talk about her, she's never told me anything.
Right.
But what was yours?
I think my challenge was at some point I did not rise up to where I should have been as a man.
Okay.
As a leader.
All right.
Oh, yeah.
Because a lot of marriages today zinavunjika because of cheating.
Yes.
Cheating is one big issue.
Yeah.
Okay, cheating is one big issue. Another issue that mi husema ndoa inavunjika ni violence.
Yes.
Naget?
That's true.
Yako haikuwa violence.
There was no violence in my marriage.
Haikuwa cheating.
There was no infidelity in my marriage. I know, right?
Robert Burale.
Yes, sir.
Haikuwa violence.
There was no violence. There was no infidelity.
Haikuwa cheating.
Yeah. To be honest,
So, what is this other reason that you want to give the world and tell the world there's this other thing here? As in, would he tell you why he didn't want you to come?
No, but I'm telling you that a person who wants to control you, who wants to separate you, who wants to hide things from you that are so big, hawezi kutaka uwe uko nje tu. Maanake utapata hizo information zote. Utajua ukweli the minute you come out of his presence, ambayo ni ya kukuambia mambo mengi na kukujaza kichwa. Utaka ufikirie, unaelewa?
You will have time to sit and think what's going on. So the strategy is also to keep you there so that he can continue telling you things and feeding your head and all of that.
All right.
That's what I think.
Eventually alikuleta.
Eventually ilifika wakati kwamba sasa ya kwamba tushafika tunataka kuoana. Hapo tena ukumbuke harusi imeanza kupangwa haraka haraka. Exactly.
Okay.
We actually did.
Ebu Rozina, by the way, since you guys met, how long did you guys take before you got married?
It was very short, but not that short. I think it was almost a year. Because we got married in August of 2012. And I met Burale, I think, in somewhere late in November huko 2011. Mwisho mwisho ya 2011 huko.
Alafu mkaoana 2012.
Yeah, August. So mi niko pale kwake. Asha insist tunaoana. Tushakuja tumepigwa picha za engagement. By the way, tulifanya hata engagement shoot kwao ndani ya nyumba. Kwao ndani. Photographer aliitwa kuja pale.
Okay.
But people are wondering, Rozina, you are born again? You are a minister? Why are you living with a man? Why are you living with a man? You know, they don't understand.
Because you're not married yet.
When you're not married. Watu wananiuliza, pia wale watu wananijua wananishangaa. Nini mbaya na wewe?
You're a minister of the gospel.
Exactly.
Infidelity. In this day and age,
Yeah.
diseases are looking for people. You understand what I'm saying?
It's true.
It is sad that when you talk to young people, they are worried more about getting pregnant than getting a disease. That's why people are having sex at the parking of in petrol stations in some places we know here.
Yeah.
You understand what I'm saying?
Yeah. Yeah.
We have a level of perversion that has gotten here where you get, you're married to somebody and she's a lesbian. You're married to somebody and is gay.
Okay. Try and imagine that. Like,
Walk out.
You're married to someone that is gay.
Yeah.
Hey, hey, Nairobi ni mbaya hii na hii.
Ona kati ya bwana yako anakukatia na anakatiwa na mwanaume mwingine ana ndevu na gora ndevu. Krr, krr.
Wanagwana na ndevu au umeharibu, umeharibu.
Hapana. And then we also have men who are more feminine than their wives.
Unaharibu.
Unaingia, bibi ameshuka na pia bwana ameshuka. Ati, honey, I'm going to the salon. Men should say, I'm going to watch the game. I'm going to wash the car. Ati, I also have an appointment with my salonist.
Yeah. Yeah.
And pedicure and manicure. When mwanaume unashukua hapa, unafanya vidole hivi za mguu na za mkono, then you're comparing notes.
Yeah. Yeah.
How is your pedicure?
Ah.
Those are the men we are raising right now.
Yeah.
And that has to change.
nasikia, cheki rant. Cheki rant yote.
Ah, wacha hizo.
I know I can see comments here, wacha uongo, stories za jaba.
Wacha hizo. Hayo miaka.
But it's my truth.
How many years are those? They are like 13 years.
13 years. It's my truth.
13 years, bro, you've never...
It's my truth.
For 13 years, you've...
It is my truth. No woman can stand before God and say I've had sex with them.
True.
Sasa huu msee ako na fucking ako na ufala kwa sababu huwezi sema 13 years the truth before God hatujadinyana na any woman, bra. Like literally, like you how mamaniga wako out here manze wanatafuta ikus daily. People are going to so huge lengths, like manze kutafuta ikus. Watu wanafanyisha ufala, just for the ikus. Na huko hapo unasema ati like uko na mdem ako hapo, umeget, na unasema ati nani msupa, and then unasema ati amtaki, unatukosea manzi, hadi unafanya tunasikia vibaya kwa sababu literally now imagine kama uko na dem poa umeona na yeye manzi, like no diseases manzi, una get like huyu ni dem ako willing kupatia mtu hii, umeget, ako poa, umecheki, like jifilanga free manze, filanga free, jiachilie mtu wangu. But that's what I think and that's what I know many niggas will do, umeget. Na plus unasikia tena ana come from a good family, anakwambia ni aje nipatie mtu kai, my nigga, fuck manze, tunapata tena amebeba. So I think the thing is uniga alikuwa anataka watu walikuwa na expect like manze like kosa nafaa kudinyana kwa sababu chikisa. The thing is the more unadanganyana, the more unaenda online unaambia wasi like ati wasi afe ku wasi anafaa respect ati as in I think unajua ndio shida ya corporate, umeget.
Wase hujifanya ati venye mnakunywa chai mnaangaliana like ni kama wasataki wasa na feelings bra. Na mademu wakapo bado kwa ofisi wanataka bado kugongwa. Unaget? So I think pia wase ofisi na wasema wasivaliaga suti penda kujifanya sana. Unaget? 'Cause sasa mse kama mi nikisema like ni poa nataka mademu wanataka kudinyana, yeah, like sasa that's a bad thing ama like unaget? And I think that's what's happening cause wasipenda kujifanya sana ni story ya sex. Na and unasikia sasa shida yake ni ati alipatikana akiwatch some, akakataa pia kudelete that shit. Udem ako na password za Gmail, alikuwa anaangalia tu hizo vitu zake tu, anamcheki tu, unaget? So I think uniga alikuwa anafaa kuwa tu smart, unaget? Tu ache tu okay, kama anadizo vitu zake tu cheki, na bado ana advice my niggas, unaget? Ah, fuck, everything tunaenda to hear for this nigga. Acha tusikie.
Ni woman.
Welcome to MKIDDI Studios.